Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, niweze kuwapakulia yale yote ambayo yameweza kutendeka. Jina lake Rais William Ruto limeweza kukataliwa katika kaunti ya Meru. Najua Meru ni mojawapo ya kaunti ambazo ni za Mount Kenya East, mahala ambapo Rais William Ruto amejaribu kwa juhudi kugawa mlima into two parts. Endapo Mount Kenya West watarebel, yani watakataa kumsikiliza, angalau aweze kusalia na Mount Kenya East. Mount Kenya East ambayo sasa aliweza kuwapea Kithure Kindiki haimsikilizi. In fact, leo waliweza kukataa jina lake. Vita viliweza kuzuka jina la William Ruto lilipotajwa. Na nielewa mpenzi mtazamaji, relax niwaeleze. Relax niwaeleze. So, palikuwepo na mkutano katika kaunti ya Embu, kaunti ya Meru. Kaunti ya Meru, munishike vizuri. Katika kaunti hii ya Meru kuna viongozi ambao wanapigania sana two term iweze kufanyika. Kuna wabunge ambao waliweza kuchaguliwa kwa chama cha UDA, kuna MCAs ambao wameweza kutwikwa jukumu, wameweza kuhakikisha kwamba wanaendeleza injili yake Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya. So inaonekana kwamba William Ruto akaweza kuwatwika jukumu kwamba waweze kusambaza jina la kwake mashinani. Viongozi hawa wakaelekea mashinani, mahala ambapo mkutano ulikuwa umeandaliwa, inaonekana ni wa kidini. Wakaenda kutaja kwamba mpende msipende, William Ruto is a two term. Gachagua must go. We, mama yangu, kuliweza kuwaka. Ule mkutano haukuendelea tena. Wananchi walipiga kelele wakipigia wale viongozi ambao waliweza kuwakilisha William Ruto, wale ambao walikuwa wanasema two term. Waliwapigia kelele. Wabunge wengine waliweza kuwaambia kwamba sasa imefika mahala ambapo mnapaswa kuweza kusimama tisti, mjitambulishe na musitishwe. Mjitambulishe, mseme kwamba nyinyi mnasimamia mambo ya two term. Unanielewa? Yaani wanakuja kwa kifua. Kumbuka kwamba hii ni kaunti mahala ambapo Kindiki anatoka, mahala ambapo wamekuwa wakijisifia. Ni juzi tu William Ruto aliweza kufanya kikao pale cha wafanyabiashara wa makadamia. I think ni wafanyabiashara wa zao la hili la muguka. Walipofanya kikao pale, na Gachagua naye akafanya kikao chake pale ambacho kiliweza kuvutia watu wengi sana, ikawa kwamba wanapimana nguvu. So William Ruto hakuweza kuvuna pakubwa jinsi ambavyo alikuwa anataka. Amejaribu kupenyesha mizizi yake eneo la Meru, lakini haijaweza kupenya. Inaonekana kwamba Gachagua amekwisha chukua mizizi. Alifanya kosa moja kubwa sana, kumuondoa Rigathi Gachagua kutokana na advice ambayo aliweza kupewa naye mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah. Unajua Kimani Ichung'wah hawakukuwa wanaelewana na mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. So wakachochea Rigathi Gachagua aweze kuondolewa kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba Gachagua atasaulika chini ya mwezi mmoja. No. So Gachagua amesaulika. Si wameenda kutaja kwamba Gachagua must go, kumewaka. Sikiliza hizi kanda mbili tofauti, alafu uweza kung'amua ground kwamba mambo yamebadilika na one term is real.
Asante. Mbiriri, Madam Mbiriri, Madam Mbiriri. Madam Mbiriri.
Bwana Yesu asifiwe.
Rĩtwa rĩakwa mbĩtagwa Beatrice Karwetha Kĩrago, ndacwaga gĩtĩ no thimenti ngumĩte gĩaki ndĩ mũtũri o Kĩagu. Maximum respect to Mutanocia Mr. Mwenda no mbitanĩre na post gĩipindi byawe ndomba kuthithia civic education. Oni ntiochwa kura indi nkuthithia civic education tutekeje kwangaratana ni antu bawa Munyoro.
Asante, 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 asante. Mbiriri, Madam Mbiriri, Madam Mbiriri, Madam Mbiriri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hapana, ndikeria kana ulete mic. Oh, ndikeria kana ulete mic. Yes, we must have an order here. No mugatoke order. We come here to ngoja, ngoja. Pia ndete order. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tute alia kwa lazima no monga tute mutaratara. Twijete aja, twijete aja, tafadhali, tafadhali, kila mheshimiwa. Just keep quiet. Tugeonda, tujete heshima ya Mwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukireni antu bake agona Meru County. Tafadhali.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Wajeshi simameni. Nimewasimamisha mimi. Nimewakata. Asante, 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 asante. Wameleta vita. Simameni.
Asante, asante, asante. Antu betu turiteni ngwe mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Tutetete bwega, tutetete bwega, tutetete bwega. Tukenda atongeri babetu baratutethetie bora bareo tugeria antu betu. Situheshimiane kidogo, dakika mbili moja, tumalize hii story.
Na batu turantu ba two term. Two term. Batu ba two term. Na twi thirikari na andu akankwenda kwira antu betu riria urungamite thirikari ukamatoka kene ya giki ija weja ukari gatigati ka Munya na Linturi ukauga ndigwita ndikugia anga wapi wapi. Kama wewe ni mjumbe wa hapa, kuja ukae hapa uambie watu sera ya serikali. Watu wajue sera ya serikali. Wacha kukuja alafu unatoroka.
Asante,
Unasema kuna mahali mimi nakimbia. Sisi tuko hapa leo kuwakilisha serikali ya William Ruto na Profesa Kithure Kindiki na hatuogopi. Asante, Mungu awabariki. Na batu turantu ba two term. Two term. Batu ba two term. Na twi thirikari na andu akankwenda kwira antu betu riria urungamite thirikari ukamatoka kene ya giki ija weja ukari gatigati ka Munya na Linturi ukauga ndigwita ndikugia anga wapi wapi. Kama wewe ni mjumbe wa hapa, kuja ukae hapa uambie watu sera ya serikali. Watu wajue sera ya serikali. Wacha kukuja alafu unatoroka.
asante,
Unasema kuna mahali mimi nakimbia. Sisi tuko hapa leo kuwakilisha serikali ya William Ruto na Profesa Kithure Kindiki na hatuogopi. Asante, Mungu awabariki.
Nina imani kwamba umeweza kukagua hizo kanda na umeweza kurudi, tuendelee kuzungumza. So sitaki niweze kuzungumza mengi, bali ninataka niweze kuambia sababu ambazo zinachochea mlima inamkataa William Ruto, kwa sababu Wamejaribu kugawa mlima lakini mlima haijaweza kugawanyika. Hii ni Mount Kenya East ambayo inamkataa William Ruto. Hawataki kumsikiliza, hawataki kujua jina lake. 2027 William Ruto hata akipata 10,000 votes from there itakuwa ni bahati sana. Itakuwa ni bahati ya mtende Bwana Ruto kupata kura 10,000 kutoka eneo la Mlima Kenya, mahala ambapo aliweza kuvuna. So kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu hichi ndicho kitu ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Nimeweza kurudi japo tutakuwa tunazungumza kwa njia ya audio, nikiendelea kupata uponyaji zaidi, nikimalizia matibabu ambayo namalizia malizia mwisho, ninarudi kwa njia ya video tuweze kuonana moja kwa moja. So ladies and gentlemen, sababu ya kwanza ambayo imeweza kuchochea Meru County kuweza kumkataa William Ruto, hawataki kusikiliza jina lake, hawataki kusikia maneno ya two term. Kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani. Kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani kuliweza kuchochea mambo haya yote yakatokea. Hakuna kitu kizuri kama yule mtu ambaye wananchi wameweza kwenda kwa polling station wamepiga kura. So wananchi wengi walienda wakapiga kura wakijua kwamba Gachagua ndiye aliweza kutafuta hii serikali kwa kuweza kupiga kampeni. By the way, Gachagua aliweza kukita kambi eneo la Mlima Kenya kutafuta hii serikali sana, lakini hakuweza kuenjoy, alionyeshwa lango mapema sana. Na Gachagua na yeye ameweza kuonyesha sasa kwamba lazima aweze kulipisha kisasi. Ameanzisha vuguvugu lake ambalo linasema kwamba ni one term, na inaonekana kwamba linazaa matunda. Kama halingekuwa linazaa matunda, hatungekuwa tunaona haya. So Gachagua's impeachment imeweza kuchochea sana William Ruto kuweza kukataliwa eneo la Mlima Kenya. Hesabu ya William Ruto kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani hakuweza kuipiga kwa njia ya mwafaka. Number 2, unfulfilled campaign promises. Unajua kuna barabara nyingi ambazo Rais William Ruto aliahidi kwamba atatimiza, atatekeleza na bado hajaweza kutimiza. Kuna ahadi nyingi ambazo aliweza kupeana kipindi cha kampeni kwamba atazitimiza, bado hajaweza kuzitimiza. Kuna watu ambao aliweza kuahidi kwamba atapea ajira, wengine hawajaweza kupewa ajira by the way. Wengine wamekasirika mpaka wametoka kwenye chama. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Wengine waliahidiwa kwamba wataundiwa barabara, hiyo barabara haijaweza kuundwa. Pesa zinaendelea kukopwa, pesa zinaendelea kukusanywa ushuru, hatujui mahala ambapo zinapelekwa. Sasa hivi ndiye anataka kukimbia kimbia, alisema kwamba next month anataka kurudi eneo la Mlima Kenya aweze kuangalia barabara mbili tatu. Hatujui kama ni ngojera zake anapeleka pale ama anapeleka barabara. So because of unfulfilled campaign promises, wananchi wengi wanamuona kwamba akiendelea kukaa pale hana umuhimu, so ni heri wamfukuze kwenda nyumbani. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kuna mambo mengi ambayo Rais Ruto ameweza kuyafanya, kama vile vijana wengi wameweza kuuawa kipindi cha maandamano. So usije ukafikiri kwamba hata wananchi wa Mlima Kenya wanahisi vizuri. Biashara zao zimeweza kuvunjwa na ni serikali inaunda njama. Watu wanapelekwa Nairobi wanaharibu biashara zao. Usifikiri kwamba serikali, wananchi wanasikia vizuri serikali ikiwatendea hayo. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sijui wazo lako ni lipi? Ni hayo tu ambayo niliweza kukuandalia. Tupatane kwa kanda ijayo. Hichi ndicho kituo cha Kenyan Media. Tafadhali piga subscription. Kumbuka kwamba tunaendeleza kale kamchango ka kuweza kuchanga 21,000 za kuweza kunisaidia matibabu. Nikiangalia sasa hivi zimeweza kufika 9,600. 100 yako, 200 yako, 50 yako inaweza ikanisaidia mpenzi mtazamaji. Ukiona naomba zimeweza kuniishia, Tangia nilipoanza kuugua wiki mbili ambazo, yani miezi miwili ambayo imeweza kupita, kile chote ambacho nilikuwa nimedunduiza nimekutumia mpaka kimeweza kuisha. Kinisaidia kidogo chako nitaweza kushukuru. Asanteni sana, uweze kubarikiwa.